Mwenzenu mimi siku hizi silali usiku, nakosa kabisa usingizi. Yaani kila nikikumbuka yale maneno ya kwenye barua yani yanajirudia kichwani mwangu. Yani kila saa nafikiria mimi bado niko hai. Yaani kwa nini anasema yeye bado yuko hai? Ni nani huyo ambaye mimi hata sura yake simjui? Yaani ina maana gani kuishi na mtu, yani unaishi lakini mtu yani anayekujua maisha yako kuliko wewe unayejua maisha yake?
Yaani hapo Tumaini maanake ni nini unajua? Yaani hapo ina maana kwamba hatari haipo mbali tena. Yaani hatari iko karibu. Yaani hatari inatusikilizia tu, yani kwamba tu yani inatusubiri sisi tu, tujiachie tu tuteleze itukamate.
Yaani hapa safari hii kutoboa, ehe, tutakiona kwa kweli. Yaani cha kuumiza zaidi ni kwamba hatujui uso wake, hatujui jina, kwamba huyo mtu anatutishia kwamba yeye yuko hai, hatujui jina lake, hatujui mahali alipo, hatujui hata tunaweza kukutana naye hata barabarani tukapishana naye, kumbe anatutizama tu anatuchora. Yaani mimi hayo maisha ya hivyo.
Lakini jamani, tupunguze ni uoga. Jamani, tunaogopa kiasi hicho. Mtu jamani ameelekeza kabisa kitu anachokitaka ni kukutana na Tumaini. Tumsikilizie tu tuone anataka nini.
Sasa eti kama kwa mfano yani kama nikikubali kukutana naye, je, nitampata mama yangu au ndo yale yale tu kwenye ukweli huo, yani nitampoteza tena tu?
Yaani Tumaini, ninachokiwaza kichwani mwangu ni kukuonea tu huruma mwanangu. Yaani ni hivi, ukweli unauma, lakini uongo huua polepole. Na sitaki kukuona ukifa. Yaani sitaki kabisa kukuona unateketea taratibu. Yaani kwa kutokujua yani huo ukweli na kutokuelewa chochote. Natamani ujue ukweli mwanangu. Yaani ndio maana basi tu inaniuma.
Yaani mimi bado kuna kitu kinanisumbua jamani. Yaani kuna jambo moja linanisumbua kweli kweli. Sasa jamani, nyie mjiulize kama mimi. Yaani kama mtu huyo alihusika katika kifo cha Aisha, kwa nini amesubiri miaka yote hii?
Yaani Komba, unajua kwa nini kasubiri huyo mtu mpaka muda huu? Yaani miaka hii imesogea kidogo. Kasubiri kwa sababu Tumaini saizi amekuwa, alikuwa mdogo wakati ule. Sasa kwa sababu saizi kakua, anaelewa kila kitu. Sasa anaweza kumuumiza au anaweza kuumizwa zaidi.
Yaani kwa hiyo ukimaanisha kwamba mi ni silaha yake kwa sasa?
Hapana Tumaini, unadhani wewe ni silaha yake? Hakuna, yaani wewe ni tishio kwake, ndio maana anakutafuta.
Ah, sasa nimeelewa. Yaani nimeelewa vizuri. Ananiogopa sio mimi, yaani sio mimi ninayemwogopa yeye. Yeye ananiogopa kwa sababu mimi ni tishio. Okay.
Da, ila ya mambo ya kutiana faraja za kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Ni kweli anaweza kawa anamuogopa, lakini mimi nakwambia bado tishio yule. Yaani mimi na wasiwasi. Yaani hapa hatari bado ipo.
Sasa baba, mbona upokei simu? Inaita tu saa zote. Pokea tusikie ni nani huyo?
Mwenzangu vipi? Kwani hujui kupokea simu? Pokea bwana, inatupiga kelele.
Alafu si ni Zuena huyo. Huyo anaweza akatuongezea majonzi mengine unajua.
Eti Komba jamani, si apokee tu tumsikie.
Bwana ndugu yangu, tushafika mbali saizi kwenye haya mambo. Tushafikia mbali, tushavulia nguo maji. Bwana, mwisho wa siku tuyaoge. We pokea tumsikie.
Haya. Halo Zuena.
Halo Kimaro, naomba tuende kwenye pointi moja kwa moja nisipoteze muda. Mchezo umeanza mapema kuliko mlivyodhani. Sijui itakuwaje.
Kwani Zuena, unajua kitu zaidi kuliko unachotuambia? Yaani inaonyesha kama kuna siri ambazo unazifahamu ndugu yangu. Kwani kuna nini?
Ndio najua Kimaro, ndio maana nimekupigia. Yaani na sasa hana subira tena, anataka Tumaini ajue yeye ni nani.
Bwana baba, mwambie mimi niko tayari kusikia ukweli, lakini si kwa vitisho.
Wewe anayejibu ni Tumaini eh? Wewe Tumaini bado ni mtoto mdogo eti. Ujasiri wako ndio uliomuua mama yako na ndio huo huo utakaoamua hatima yako. Kuwa mtulivu mtoto wangu, nakwambia ukweli.
Sasa jamani, mi sasa ndo nimeelewa. Yaani sasa ni wazi, sio barua tena ile, sio siri tena hii jamani, ni hatari.
Lakini Tumaini, mimi naona bado muda upo. Yaani mimi naona kwa mambo yanavyoendelea kuendelea hivi na ni mazito, unaweza tu kubadili uamuzi, tusionane naye wala tusikutane naye na tukakaa kimya tuone atafanya nini.
My Lord, I wonder.
Hapana, mi sikubali tena Kimaro, hapana. Yaani mama yangu alikufa akiwa amenyamaza. Mimi sitaishi kwa kunyamaza tena, hapana.
Ukisikia kizaizai ndo hiki sasa. Hapa jamani, mimi ninachowashauri hapa, yaani basi lazima tujiandae, kwa sababu mtu huyo, yaani nawaambia ni ukweli kabisa, hatacheza fair. Yaani huo mchezo huu unaoendelea hachezi fair hata kidogo.
Na kuanzia leo jamani, Komba, mimi nasema tu ukweli. Yaani kuanzia leo, kila neno, kila mtu, kila ujumbe ni sehemu ya mtego.
Yaani mimi nilizaliwa kwa siri, nikakuwa kwa uongo. Yaani lakini kwa sasa kwa kweli mimi sitaki tena. Nataka kuishi kwa ukweli hata kama unauma.
Tumaini, nataka kukuambia kitu kwamba yani wewe unatakiwa kutambua kwamba wewe sio kosa. Wewe ni matokeo ya dhambi za watu wengine, yani ni matokeo ya dhambi za watu wazima. Wala wewe hata hayakuhusu.
Na nilichokigundua hapa, yani kwa sasa hivi huyu mtu anataka kufuta ushahidi. Yani mimi ndo ninachokielewa kwa jinsi ambavyo mambo yanavyoenda. Yani anataka kumuondoa Tumaini kirahisi rahisi tu, lakini hatafanya hivyo, hatafanikiwa. Yani hata mtoa Tumaini kirahisi kiasi hicho. Yani tutamlinda kama mboni ya jicho vile.
Eh?
Lakini pia Tumaini, mimi nilikuwa nataka nikwambie kitu cha msingi. Kuna kitu kimoja muhimu sana unatakiwa ujue. Kukutana na mtu huyu au kukutana naye, hakutakupa majibu yote. Yaani hutapata kila kitu au jibu la swali lako au yale yanayokusumbua kwamba ndio yataondoka. Hapana. Yaani kutakupa mwanzo wa vita.
Kumekucha, kumekucha.
Basi mi naona tu vita ianze kwa niaba ya mama yangu na kwa niaba ya maisha yangu. Mi siogopi tena, maana hata hivyo nikiogopa hainisaidii kitu. Mtu huyo amedhamiria kabisa. Kwa hiyo mimi naona tu vita tu na ianze.
Yani da, yani hapa ni kujizatiti tu. He, hakuna jipya tena hapa.
My Lord, I wonder.
Da.
God have mercy upon us.
Sijui na mimi nimejichomeka kwenye mambo ya ajabu haya.
Eh?
Yaani jamani, mimi tangu jana nahisi kama maisha yangu yamebadilika ghafla. Kila kitu nilichokijua kinaonekana kuwa uongo. Na sasa kuna mtu anayenijua zaidi kuliko ninavyojua mimi. Jamani, yani haya maisha yani.
Tumaini, wala hata usikate tamaa, wala hata usichanganyikiwe. Yaani unajua inakuwaje hiyo? Yaani hiyo hisia unayoipata ni kawaida kabisa. Yaani ni kawaida, yaani hata usiogope. Yaani inakuwa kwamba ukweli unapokaribia hufanya moyo kutetemeka. Yaani kuna wakati fulani ukweli ukiwa unakusogelea karibu, lazima moyo wako ukose yani amani, uwe na wasiwasi. Yaani kuna wakati unajisikia kuchoka, lakini hiyo ni dalili ya ukweli.
Yani da, yani mimi haya mambo nikiendelea kutafakari kichwani mwangu, kweli mimi akilini hayaingii. Yani hivi kweli tumeamua kukubaliana naye kabisa? Yani kweli kabisa na sisi tumenywea. He, he. Lakini mimi nawaambia hivi, hatuwezi kukaa tukingoja. Yani tunakaa na sisi tunasubiria kabisa, tumetulia. Yani mimi nawaambia ukweli, mtu huyu anajiamini sana. Yani sana. Anaongea kama mtu anayejua kabisa hatua zetu. Yani anatuelewa kabisa tunavyopiga hatua, tunavyojipanga, sijui nini nini.
Eh?
Yani kama vile anatufahamu. Yani mimi hilo ndo linaloniacha yani mdomo wazi. Yani kwa nini? Yani anajua hatua zetu zote.
Yaani kwamba uko sahihi kabisa. Sasa hivi ndo naanza kukuelewa. Maana sasa mimi mwenyewe ninaanza kuona. Yaani na jambo la kutisha zaidi, yaani anaongea kana kwamba Tumaini ni mali yake. Yaani utazani anamiliki huyu mtoto. Yaani sijui kwa nini anajiamini huyo mtu. Yaani ha? Yaani mimi sielewi.
Si ndio ninachomaanisha hapa?
Yaani sasa mimi hilo ndilo linaniumiza sana. Na kwa nini ananiona mimi kama kitu, yani sio mtu?
Tumaini, yani hilo wewe lisikupe tabu. Yani mimi naona kama vile unateseka kweli kweli. He, ngoja labda nikuhakikishie kitu. Ni kwa sababu wewe ni siri aliyoifukia miaka mingi. Na siri ikifufuka sasa, he, huwa hatari.
Yaani kwa kweli mimi mpaka saa hizi kuna kitu kinanisumbua akilini mwangu. Siko sawa, siko sawa. Kuna swali, yani kuna swali moja linalonisumbua sana. Kama huyu mtu alihusika na kifo cha Aisha, kwa nini sasa? Kwa nini saa hizi anajitokeza? Yaani kwa nini muda wote huo katulia tu? Na wakati Aisha alivyokuwepo hapa nyumbani, mbona hakujitokeza? Mbona wakati wote tunaishi vizuri, yeye hakuwepo?
Eh?
Hakujitokeza hata tujue kwamba kuna jambo linaendelea. Yaani manake ina maana huyu mtu yani alikuwa anatufahamu, anatuelewa, anatutambua. Na kwa nini sasa?
Kumekucha, kumekucha.
Komba, hilo mbona jepesi tu. Ni kwa sababu sasa hivi Tumaini anaweza kuelewa, anaweza kuuliza, anaweza kupinga. Yaani anajitambua.
Kwa hiyo ina maana mama alijua siku hii itakuja tu.
Yaani ukweli Tumaini ni kwamba ni kweli kabisa mamako alijua hii siku itakuja. Yaani alijua kabisa, yani hii siku itafika tu, kwamba wewe utaelewa na sisi tutaelewa tu. Lakini sasa he, Aliogopa sana na ndio maana alikuwa ananung'unika nung'unika, yani mambo alikuwa shagalabagala kwelikweli. Yani we Tumaini, acha tu.
Sasa kama alijua mapema na alikuwa anafahamu, kwa nini hakusema? Na kwa nini hata mimi nilivyoanza kukuakua, kwa nini hata sikuambiwa mapema hata nijue? Lakini kwa nini aniruhusu nikuwe gizani?
Tumaini, unataka kutambua kitu kimoja cha msingi sana. Ni kwa sababu alikupenda. Wazazi wengi hufanya makosa wakijaribu kulinda. Yaani alikuwa anakulinda wewe. Na alijua kabisa kwamba ukija kujua ya mambo yatakusumbua. Si unaona sasa hizi yanakusumbua. Hii vita si unaona inavyokuwa kubwa. Mtu humjui, sisi hatumjui, yaani tumevurugwa vurugwa tu ovyo ovyo.
Kizungumkuti, kizungumkuti. Yaani hapa, yani cha ulinzi, sijui ulinzi, sijui vitu gani, sijui kumlinda, sijui kumpenda. Mimi naona yani hapa vimeshaisha hivyo. Yani hapa ulinzi ulishaisha, umeshaisha. Sasa ni wakati wa ukweli, mambo yakiwa hadharani, ukweli ujulikane. Huyo masuala ya kujificha jificha, huyo mtu anatuudhi tu hapa.
Mzee Hamisi, unajua kuna mambo ambayo yananitatiza sana akilini na nimeona ni budi nije tu tuzungumze kwa kweli. Sawa Kimaro, haina shida. Karibu sana. Mimi mbona niko open sana na yani kwangu yani umekaribishwa kwa mikono yote miwili. Yani Kimaro, kuwa na wasiwasi wowote kuhusu mimi, yani ni kupoteza tu muda. Wewe zungumza, sema, kushauri nitashauri, la kuchangia nitachangia na kukusaidia nitakusaidia. Mbona hata mwanzo nilikuwa nakusaidia mawazo mengi tu. Kilichonileta tena hapa Mzee Hamisi ni kwamba huyu mtu ameanza kuwasiliana waziwazi. Sasa nikataka nije nikuulize, hivi hii haikuwa sehemu ya makubaliano yenu ya zamani kweli? Yaani hamkukubaliana na huyo mtu kweli kwamba kuna muda aanze kuwasiliana na sisi waziwazi, labda ajifiche alafu baadaye aje ajitokeze? Yaani ni katika hoja tu Mzee Hamisi. Nilijua tu hii siku lazima itakuja tu.
My Lord.
Nilishafahamu na kujua kwamba ukweli hautakaa milele. Sasa Mzee Hamisi, si uende tu kwenye pointi moja kwa moja jamani, Ni nani hasa huyo mtu jamani? Yaani utuambie tu jamani ili tujue. Kimaro, iko hivi, yaani huyo mtu alikuwa karibu sana na Aisha. Karibu kuliko wengi walivyodhani. Alikuwa karibu sana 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 sana. Na mengi ya Aisha yeye anayajua. We Mzee Hamisi, unamaanisha nini? Yaani karibu kivipi? Yaani Kimaro, yani hapo unachoshindwa kuelewa ni nini? Ni karibu kiasi cha kujua siri zake zote. Yaani ni karibu kiasi cha kujua siri yake. Na ni karibu kiasi cha kuogopa ukweli wake. Yaani yeye mwenyewe anajiogopa na yeye mwenyewe anaogopa kwamba ukweli usije ukajulikana, na ndio maana anajificha. Aha, kumbe kwa hiyo kumbe anaogopa sana hivyo na anaogopa ukweli eh. Na sasa ndio maana anamtaka Tumaini eh. Kimaro, ni kwa sababu Tumaini ndiye mwisho wa siri hiyo. Akishafanikiwa kumnyamazisha Tumaini, basi yani akimnyamazisha yeye, historia inabaki imekufa. Aise, hey.
God have mercy upon us.
Mwalimu, yani nina hofu lakini pia nina hasira. Kwa nini watu wazima walicheza na maisha yangu?
Tumaini, hasira yako kweli ni haki, lakini angalia tu Tumaini, yani hasira yako isikuongoze, yani isikuongoze vibaya.
Yaani mwalimu, mimi kwa sasa hivi yani natamani na nataka kukutana naye, nataka kumuuliza kwa nini uliharibu maisha ya mama yangu, na kwa nini haukuzingatia kwamba mimi nitakuwepo, haukuzingatia kwamba maisha yatakuwa hayaeleweki. Yaani mi sipendi hivi.
Ni kweli Tumaini, unachokisema ni haki na ni sahihi. Ukienda utaumia, lakini pia utaanza kupona.
Mwalimu, mi nimechoka kwa kweli kuwa kwenye kivuli cha siri. Nataka tu kuwa Tumaini kamili kwa kweli kama jina langu.
Jamani, tumekutana tena hapa usiku. Kuna hoja ya msingi nilikuwa nataka nimwambie Tumaini. Kabla hujakutana naye Tumaini, ni lazima hili ulizingatie. Kuna jambo moja la mwisho lazima ulijue.
Mimi kwa kweli yani naomba tu uniambie, yani uniambie ikiwa kimekamilika. Sitaki tena nusu nusu ya ukweli.
Yaani Tumaini, unachotakiwa kuelewa, mtu huyu hakumharibu tu mama yako peke yake. Aliharibu familia nzima, unajua.
Yaani na bado anaamini ana nguvu juu yenu. Yaani hilo ndo tatizo sasa.
Lakini jamani, huyu mtu hajui jambo moja. Huwa siku zote ukweli una nguvu kuliko hofu. Kwa hiyo hapa, yani sisi tunatakiwa tusiweke hofu mbele. Ukweli ndio utangulie mbele.
Yaani mimi ninavyoona hapa hamna jinsi tena, ni lazima kukutana tu, na mimi nimekubali. Yaani nitakwenda nikutane naye, lakini sio kama mhanga. Nitakwenda nikijiamini, nitakwenda kama Tumaini, na nitakwenda kama mtoto wa Aisha, nikijiamini kabisa kwamba mimi nina uwezo pia wa kusikiliza hoja zake, na pia nikiangalia ni nani anataka kuzungumza na ana nini na kwa nini, na nimhoji maswali yote.
Sio mbaya, kujiamini ni muhimu.
Yani haya mambo haya.
Kumekucha, kumekucha. God have mercy upon us.
Ngoja tuone.
Yaani sasa ndo nimeelewa maana ya neno gharama. Ukweli hauji bure, unakuja na maumivu.
Ndiyo Tumaini, ni kweli, lakini wewe usiwe na shaka. Lakini pia yani mara nyingi gharama hulipwa na wale wasio na hatia. Yani hii dunia kuna wakati fulani haiko fair. Yani mimi mwenyewe yani nakuonea huruma Tumaini.
Bwana, haya mambo yashajitokeza. Ni kuyafesi tu saizi bwana. Yani hapa, yani hapa hatuwezi kurudi nyuma tena. Ameshaanza kuzungumza nasi. Yani hapa sisi ni kusonga mbele tu. Tutafute namna ya kujilinda, namna ya kumlinda Tumaini na namna ya kufesi haya matatizo. Haya mambo ya kuanza kuogopa ogopa tena hayatusaidii.
Alafu sasa anazungumza kwa uhakika kabisa, yani anajiamini, yani uhakika mkubwa kama mtu anayejua yani mna nini mioyoni mwetu. Yani
Alafu huyo mtu anavyoonyesha, yani anafikiri atanitisha, lakini kadri anavyozungumza ndivyo ninavyozidi kutaka kujua, na nitajua tu.
Sasa wewe itabidi nianze kukukanya wewe. Hivi unajua Tumaini, huyo mtu yani hilo ndilo kosa analotaka ufanye. Yani kujiamini na kupitiliza kwenye mstari wa kutokujua kwamba wewe hutaki kumfuatilia sana. Hilo ndo analolitafuta. Yani anataka uwe na haraka kuliko tahadhari.
Yani kama mjomba inabidi niongee kitu hapa. Wewe Tumaini, nikizungumza kama mjomba wako, uko tayari kweli kukutana na mtu aliyesababisha maumivu haya yote? Yaani mtu kasababisha maumivu kwa mama yako. Katusababishia maumivu hata sisi. Katuvuruga vuruga nakwambia, yani katuchanganya changanya kama mchicha na nani? Mchicha, nyanya, vitunguu pamoja na vitu vingine vingine hapo katikati, mafuta sijui na chumvi. Katuvuruga vuruga kwenye familia yetu kweli kweli. Wewe uko tayari kukutana naye?
Mjomba, mimi siko tayari, lakini niko tayari kukomaa. Yaani lazima nipambane na mimi, nioneshe angalau na mimi najimudu.
Tumaini, huo ni uamuzi mzito kwa mwanafunzi, lakini macho yako yanaonyesha kabisa umechoka kuishi gizani.
Mwalimu Asha, mama yangu aliishi gizani mpaka mwisho. Mimi sitaki kuishi kwenye hilo giza tena. Yaani mimi masuala ya kuiga njia hiyo hapana.
Sawa Tumaini, naona umejiamini kweli kweli na umekaza msuli. Haina shida, ndio kukua katika wanaume huo. Lakini basi kama utakutana naye tutajitahidi na sisi tuwe nyuma yako kwa kweli kwa kila hatua.
Yaani da, mi bado hata sina ujasiri sana na huyo mtu jamani. Nachoweza kukukumbusha tu Tumaini ni kwamba, yani kumbuka, atajaribu kuchezea akili yako. Yani hawezi kukuacha hivi hivi. Lazima atafute namna akutikise tikise, akusumbue sumbue. Maana sisi wenyewe tu kashatujaribisha, ametutikisa. Kamtikisa mpaka mama yako. Unadhani wewe atakuacha hivi hivi? Huyo anajua kabisa anaweza kukumudu. Kwa hiyo wewe hapo tu kuwa makini.
Mzee Hamisi, nimerudi tena. Naomba tu usinichoke kwa kweli. Yaani mimi nitakavyokuwa nikitatizwa na mambo, nitakuja tu kwako Mzee Hamisi, maana wewe unajua mengi unajua.
Hey, kazi ninayo. Sawa tu Kimaro, karibu sana.
Najua Mzee Hamisi ninakuchanganya kwenye mambo yako, lakini pia ninakuharibia ratiba zako, lakini we nielewe tu bwana.
Kimaro, anyway, yote katika yote lazima tusaidiane tu. Sisi ni wanaume. Kwa hiyo karibu sana wewe, nenda tu kwenye point. Nini kilichokuleta tena?
Mzee Hamisi, kilichonileta, yani kuna kitu kingine kinanitatiza. Yani huyu mtu anasema eti ukweli una gharama. Sasa hapo Mzee Hamisi, hivi wewe unamuelewaje? Yani anamaanisha nini?
Yaani Kimaro, kama mtu mzima hapo utakiwa kumuelewa tu. Yaani yeye anachokimaanisha hapo, ana kitu anachoweza kukipoteza na anaogopa kukipoteza. Yaani sio kama mtu ambaye hana cha kupoteza. Yaani anacho cha kupoteza. Kwa hiyo anaogopa hata yeye mwenyewe. Ndio maana anasema ukweli una gharama.
Aise?
Sasa ni jambo gani hilo jamani? Mbona naye anatuvuruga huyu? Yaani hapo Kimaro ni jina lake, heshima yake na historia yake kwa ujumla, ndio maana anakuwa na wasiwasi pia. Kwa hiyo hapa kinachomaanisha yani mzee Hamisi, yani akikubali ukweli ujulikane ataangamia na yeye. Ndiyo Kimaro, yani watu kama hao, yani kawaida yao, yani hawakubali kuangamia peke yao, na ndio maana unaona kama hivyo anapambana kweli kweli. Kinachohitajika kwenu Kimaro ni kuwa makini tu, na ni kuwa makini kweli kweli. Sasa we mzee Hamisi, wewe uone kwamba hapo Tumaini yuko katikati, yani anayetakiwa sasa kuangamia naye, kwa hiyo ni Tumaini. We Tumaini yuko katikati bwana. Usiwe na wasiwasi Kimaro, ondoa wasiwasi kabisa. We jua kabisa kwamba Tumaini ndiye funguo na pia ndiye hatari yake, yaani ni hatari kwake kuona kwamba Tumaini yupo. Kwa hiyo wewe hata usiogope, Tumaini kuwa katikati hapo.
Mwalimu Asha, mimi nilikuwa nataka tu kujua eti, yani ndio maana nimekuja huku kwa yani ofisini, yani nijue kwamba eti je, mtu anaweza kuishi bila kujua ukweli wake?
Tumaini inategemeana, inawezekana ndiyo anaweza kuishi, lakini sasa hapo kitakachokosekana sana sana kwake, yani hawezi kuwa huru. Yani uhuru ndo huyo mtu ataukosa tu.
Basi mimi mwalimu, mimi yani nataka uhuru hata kama utaniumiza bwana.
Ni kweli Tumaini, unachokisema uko sahihi kabisa kabisa, lakini ukiendelea mbele, yani ukiendelea kukua, hutakuwa tena mtoto tena, na utakuwa mtu anayechagua tu na utakuwa huru.
Mi mwalimu, yani hata sasa hivi, yani mimi nimechagua, sitaki tena mtu aniandikie maisha yangu kwa siri. Nataka kila kitu kiwe wazi. Nataka uhuru.
Leo jamani, ninataka kuweka jambo fulani sawa hivi ili lieleweke kwa Tumaini.
Kumekucha, kumekucha. Mambo ya kuweka sawa tena hapa.
Wewe naye mtu mzima bwana. Sasa kumekucha kumekucha nini?
Wewe naye usinipangie, kwani huoni?
Wewe naye Komba, hebu usitake kutupanda kichwani. Kumekucha kumekucha kitu gani? Mimi nataka kuweka mambo sawa. Umeelewa hata ninachotaka kuweka ni nini?
Basi jamani, naona sasa mnataka hata kunirarua. Jamani, haya basi weka mambo sawa baba mwenye nyumba.
Tumaini, hili ni jambo la muhimu sana kuelewa. Kuna jambo la mwisho kabla hujakutana naye huyo mtu. Mtu huyu hakutaka kabisa Aisha azungumze kamwe. Kuna kitu ambacho yani huyu mtu hataki kabisa na hakutaka kabisa Aisha akizungumze hicho kitu.
Kwa hiyo sasa unachotaka kumaanisha yani alinyamazishwa eh?
Yani mambo hayaishi haya. Yani Tumaini ni hivi na sasa anataka kukunyamazisha, yani kukunyamazisha na wewe kwa hofu.
Komba bwana, tusimtishe sana mtoto bwana. Sasa hivi ameshafikia kiwango kikubwa sana cha kuelewa mambo. Tumaini mtu huyu lakini hajui umelelewa tofauti. Hajui kwamba yani umeshalelewa sasa hivi umeshakuwa mtu ambaye unajua kuuliza maswali na sasa unaelewa mambo na watu wanakufafanulia na mambo yanaenda. Wewe hata usimwogope wala nini.
Yaani hata mi mwenyewe natamani sana kama ingekuwa kuna sehemu ya kuweza kumjibu. Yaani ningemwambia, yani ningesema hivi, mwambieni nitakuja kumsikiliza, lakini sitanyamaza. Yaani siwezi kunyamaza, siwezi kumuogopa na hanitishi. Lazima tujue kila kitu jamani.
Basi sawa Tumaini, wewe usiondoa hofu kabisa, lakini tu elewa kwamba tutafanya juu chini kukutana naye, lakini cha msingi ni kukumbuka kwamba ukweli ukishasemwa hakuna kurudi nyuma. Yaani hatutarudi nyuma tena, itakuwa ndo moja kwa moja hivyo, tushajua ukweli, na hata kama ni kupasuka, tutapasuka wote kwa pamoja.
Jamani nyie, kuna kupasuka tena?
Tumeakanyaga kwa mara nyingine jamani. Ndio na mimi nashangaa hapa, kupasuka hiyo vipi tena jamani? Masuala ya kusema kupasuka hapo hapana. Kupasuka hiyo kwio.
Kumekucha, kumekucha.
Jamani, mbona hatari?
My Lord, I wonder.
Jamani, mi usiku nimejiuliza swali moja. Yaani je, nikikutana naye nitakuwa bado mimi au nitabadilika kabisa?
Usiogope Tumaini, ni kweli kabisa unachokisema. Ukweli hubadilisha watu, lakini usiogope mabadiliko yanayotokana na ukweli, maana mabadiliko yanayotokana na ukweli humfanya mtu kuwa huru.
Kwa hiyo wewe usiogope, unaweza ukabadilika, ni kweli kabisa, au unawezekana usibadilike, maana yote yanawezekana hayo, unajua.
Mimi kinachoniumiza jamani hapa ni kwamba hatujui masharti yake. Yaani anavyotaka tukutane, atatupa masharti gani sasa? Yaani anachokitaka haswa ni nini? Mtu anayejificha nyuma ya sauti sauti tu hivi atupigia simu sijui nini nini. Yaani anaweza kutaka chochote unajua. Mia mambo yashanishinda kwa kweli. Yaani mimi shachoka bwana.
Yaani na mtu huyu anavyoonekana. Yaani mtu huyu hataki kabisa mkutano wa kawaida. Anataka udhibiti. Yaani anataka vitu fulani hivi vya kutudhibiti sisi. Kama anatumudu hivi.
Basi yeye tu akae huko akijua kwamba yani mimi na nyinyi hatutakwenda yani kama tunaogopa tena. Yani tutakwenda yani tukijiamini, yani kama mimi nitakwenda kama Tumaini anayejua kabisa anachotaka.
Tumaini, hilo hata lisikupe shida. Unadhani sisi tunaogopa? Wala hata tuogopi eti. Tutamfesi hivyo hivyo.
Hivyo jamaa wewe, hivi kupokea simu unaonaga kama masharti ya mganga wa kienyeji nini? Sasa ulichoshika hapo mkononi ni toi au ni nini? Sasa zote unatupiga kelele tu, simu inaita upokei. Pokea bwana, kama ni yule yule, si uongee naye tumsikie.
Yaani mimi haya masuala ya huyu jamaa yani ya kupelekeshana pelekeshana na kutiana tiana uoga, yani mimi ndo sipendi kabisa, ndo maana sitaki kupokea simu yake, ndo yule yule eti.
Bwana pokea bwana. Hebu tumsikie. Saizi anatutisha na nini?
Sawa basi ngoja tumsikie. Halo.
Halo Kimaro, Tumaini amechagua kuja au hata kuja?
Ndio amechagua kuja, lakini sio kwa vitisho.
Okay, safi sana. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Vizuri. Basi sikilizeni masharti yangu sasa. Nawapa masharti muyafuate.
Masharti tena. Haya sawa, ndio tunasikiliza.
Na msikilize kwa makini kwa sababu haya ni masharti muhimu sana. Jambo la kwanza, Tumaini atakuja peke yake. Hakuna walinzi, hakuna maswali ya mapema. Ninataka aje peke yake ili kwanza nizungumze naye yeye mwenyewe tu.
Hapana, hapana. Mimi nikija hapo nitakuja yani nitakuja kusikia ukweli, sio kufungwa mdomo.
Wewe Tumaini, acha ubishi.
Hapana.
Wewe ni mtoto mdogo bado. Huwezi kubishana na mimi. Nikishasema unakuja, unakuja tu. Lakini nimependa ujasiri wako. Unanifurahisha, unanikumbusha sana mama yako. Nimependa hilo.
Ndio mambo sasa yanayotuchanganya akili haya sasa. Hivi huyu mtu anatuonaje sisi lakini?
Kumekucha, kumekucha.
Yaani huyu anatuona sisi kama makwapa yake. Yaani haiwezekani kabisa. Yaani anatupa masharti. Yaani sisi yeye ni anatuona kama si mambulula, mambunywenyo sijui mabungungo. Yaani anatuona sisi kama sijui vitu gani, sijui vibwambwalu. Yaani atuonaje sisi huyu lakini?
Hebu koba jamani, tusipaniki kwanza. Mimi nachoona hapa tumsikilize tu, afu tumfuatilie taratibu taratibu. Tukienda hivyo anaweza kabadilisha hata mtazamo wake, tukajikuta kwamba tunakwama.
Yaani mimi hapo mwisho alipomtaja mama yangu kama mtu anayemfahamu sana, yaani hilo linaniumiza kuliko vitisho vyake. Yaani
Kwa kweli hilo linaonyesha kabisa yani alikuwa karibu sana na Aisha. Na inavyoonyesha yani alikuwa karibu sana kuliko tulivyokuwa tunadhani. Yani alikuwa karibu na inaonekana anamfahamu vizuri sana kuliko hata sisi.
Jamani, sikilizeni. Mimi kwa upande wangu hapa ninavyoona, yaani na sasa anataka kukutenga. Huo ni mkakati huo unajua Kimaro. Yaani kama mkakati fulani hivi ka ujanja ujanja. Yaani ni kama kauhuni hivi. Ni kuwa makini hapo unajua. He.
Mimi sidhani hivyo bwana. Sio kweli. Mtu anapotaka mkutano wa faragha anaogopa mashahidi. Yaani huyu sio kama tu anapanga masharti, ila anaogopa tu uwepo wa watu wengine utakuwa ni kama mashahidi. Kuna kitu anataka kufanya huyu.
Basi jamani, mi naona tu hapa mi nimekubali. Yaani mi nitaenda nionane naye, lakini nitaonana naye yani nikiwa moyoni mwangu na utafuta ukweli. Yaani nitaenda na mimi pia nikiwa na ukweli moyoni. Yaani hakuna atakachonishinda. Nyie msiogope bwana. Tumsikilizeni hivyo hivyo anavyotaka, afu tuone atafanyaje.
Hey, kweli kweli mambo yamezidi kutaradadi. Wewe tena. Ehe, vipi tena? Mbona umerudi tena kwangu? Vihoja vinaendelea nini baba?
We mzee Hamisi na wewe acha kunisanifu basi. Maana tulishazungumza tokea mwanzo na tukakubaliana kabisa. Mambo yakiendelea kunikaba kwenye koo, nitarudi kwako kwa kupata ushauri. Sasa hizo unanibadilikia na unaniletea masuala ya unafiki unafiki. Acha mambo hayo bwana. Nimekuja tena mambo yanaendelea kama kawaida vile vile.
Nilijua tu haya mambo hayawezi kuacha kupoa. Hayawezi kupoa hata siku moja. Haya, niambie nini tena kinaendelea?
Yaani mzee Hamisi huwezi hata kuamini. Yaani huyu mtu ni mpumbavu unajua. Yaani anatuona sisi kama wenda wazimu. Anasema eti masharti yake eti ni Tumaini aende peke yake. Wewe aende peke yake? Si ndio hivyo mzee Hamisi? Sawa, lakini mimi nikimtafakari kwa upande wangu, naona lakini pia ni nafasi hiyo. Wewe mzee Hamisi wewe, embo acha kunichanganya akili yangu. Nafasi ya nini? Kimaro, yani hapo ni kutumia akili tu. Unatakiwa kuwa makini. Yaani yeye hapo ni kumfanya tu awe huru, sawa eh? Ya kumfanya ajifungue kwa maneno, yani maneno yake mwenyewe. Yaani ajikaange mwenyewe. Watu wenye siri nzito huzungumza sana wakijiamini. Wewe mzee Hamisi wewe, hivi kwa mfano, yani na kama atajaribu kumuumiza je, sasa itakuwaje hapo? Ni kweli hilo linaweza kutokea, ni kuwa tu makini, lakini sidhani kabisa kwamba anaweza akafanya kitu kama hicho. Yaani unajua ukweli utamuumiza zaidi hata kuliko kumuumiza Tumaini.
Jamani, mimi kesho ninakwenda, si kwa sababu nina nguvu nyingi, bali kwa sababu nimechoka kuishi kwa hofu na mashaka na kutokujua ukweli. Kwa hiyo ndo inanilazimu sana kesho niende jamani. Msinionee wasiwasi sana.
Lakini kijana wangu Tumaini, nisikilize vizuri. Chochote kitakacho semwa pale, kumbuka wewe si kosa. Yaani usije ukajilaumu mwenyewe au ukajiweka kwenye makosa ambayo hayakuhusu. Hayo ni makosa ya wazazi, sio wewe.
Na lingine nisikilize anko wako huku nakupa jambo, yaani nakupa madini leo.
Kumekucha, kumekucha.
Sikiliza, na kama atajaribu kukuchanganya, kumbuka ukweli hauhitaji kupigiwa yani kelele. Wewe usijali wala nini, kelele nyingi zisikuchanganye. Ukweli umenyooka bwana we.
Lakini pia Tumaini, hili la kuzingatia zaidi. Utasikia maneno ambayo hayajawahi kusemwa. Inawezekana akatunga au akawa anasema ukweli, lakini akasema mambo ambayo hujawahi kuyasikia. Usiruhusu ya kuvunje, yani uwe makini na uwe jasiri kijana. Nilikuwa nataka niseme mwanangu, lakini sawa tu, yani kuwa makini Tumaini.
Hilo halina tatizo Mwalimu Asha. Asante kwa kunipa ujasiri, lakini pia mama yangu alinyamazishwa, mimi sitanyamaza. Yaani mimi nitakuwa jasiri.
Tumaini, ninafurahi sana kusikia kwamba umepata ujasiri, lakini unatakiwa tu kuwa makini na kujiamini sawa, lakini kuwa pia mwangalifu. Maneno mengine yana ukweli ambao hauachi mtu salama.
Hapo mwishoni Kimaro umeongea kauli yenye jambo la muhimu kweli. Hapo kweli umenena. Yaani kuna ukweli mwingine haukuachi salama, unakupangua pangua kweli kweli. Hey. Tunaweza tukajiaminisha hapa kwamba tumewini hili jambo, ni tunaenda kulimaliza, kumbe tunazalisha majanga tu bila umakini hapa. Hey, kimeumana. Tumaini, jiangalie kwenye hilo. Wewe bado mdogo unajua. Kwa hiyo wakati fulani usiongeongee maneno mengi, msikilize sana. Alafu chuja, alafu asikupangue kutoka kwenye familia hii. Yaani jitahidi kwa hilo.
Hilo nalo neno komba kweli kabisa. Ajitahidi sana kuwa makini na asipanguliwe kutoka kwenye hii familia, maana akipanguliwa hapo mbona balaa. Kesho nayo siku, ngoja tuone. Sijui itakuwaje jamani. Sijui kwa nini najisikia wasiwasi hivi.
My Lord, I wonder.
Jamani, leo sio siku tena ya kawaida. Yaani najua nitakutana na mtu ambaye alibeba siri ya maisha yangu kwa muda mrefu na siri ya mama yangu. Yaani lakini na wasiwasi hata mimi.
Tumaini, yani mimi nachotaka kukukuasa sana, yani kitu ambacho ninataka kukushauri na kukuwekea kwenye kichwa chako ni jambo la msingi sana na usilisahau Tumaini. Yani chochote utakachosikia, utakachoona, utakachoambiwa, kumbuka bado wewe ni sehemu ya familia hii. Yani usijisahau hata kidogo. Huyo mtu asikuchanganye akili wala asikuvuruge. Wewe ni bado ni mtu wa familia hii kabisa.
Yaani da, kweli hata siamini kwamba leo ishafika. Kweli masaa ya msubiri mtu jamani. Tumaini, msikilize mjomba wako hapa naongea, mjomba kama mjomba. Yaani ni hivi, wewe kuwa na umakini mkubwa na usiruhusu maneno ya mtu mmoja yani ya kufanye utilie mashaka au utilie shaka maisha yako yote ulioishi na sisi. Mimi nakukubali mjomba wangu na kuelewa kinoma, na nusura nusura kidogo tu kiduchu. Ungekuwa mwanangu najua wewe. Acha tu.
Wewe naye komba usiendelee kumchanganya mtoto bwana. Maswala tena kumwambia nusura ungekuwa mtoto wake ndo nini? Wewe naye bwana.
Sasa kwani uongo? Mimi mwenyewe Aisha nilimuelewa wewe. Wewe vipi wewe? Kwanza mambo mengine hata haukuwepo. Ah, wewe focus bwana na kumshauri mtoto mambo ya maana. Haya mambo ya mimi kuwa baba yake au nini, hayo tunajua sisi wenyewe. Na ya kuhusu bwana we. Wewe vipi?
Wewe naye mpunguza munkari wako bwana. Wewe unatuletea mambo yako ya ajabu ajabu hapa. Ungekuwa babake, ungekuwa babake. Ndio ushakuwa sio babake. Acha masuala ya kwanza kujibalaguza balaguza hapa. Wewe mtoto ashavurugwa sasa na huyo babake anayemzingua hapa na anatuzingua wote. Na wewe unaanza kujichomeka chomeka hapo. Hem, tusimchanganye mtu saizi hapa bwana.
Basi na nyie ndo mnishambulie wenyewe. Ndo mmepata kakona kakunikanyagia. Basi endeleeni kumshauri mtoto bwana, mimi nimeteleza kidogo hapo.
Tumaini Mwaya, nisikilize. Yani ni hivi, mtu huyo anajua nguvu ya maneno, anatumia sana yani kumbukumbu za mama yako. Yani anajaribu sana kutumia kumbukumbu za zamani za mamako ili kukuathiri. Kwa hiyo wewe kuwa makini tu Tumaini. Yani cha msingi wewe ni kuzingatia, asikuvuruge akili yako, asikutoe kwenye reli wala asikuchanganye ukaichukia hii familia. Inakupenda sana Tumaini. Mimi nakwambia kweli eh?
Ila mimi sitamzuia akitaja jina la mamangu, yani sitamzuia. Nataka nijue kwa nini Aisha aliumizwa kimya kimya. Ndio maana sitaki hata kumzuia, yani nitamwacha tu yeye endelee kumtaja na azungumze afunguke.
A few moments later.
Nimefarijika sana kukuona Tumaini na nimejisikia raha sana kwa maana wazazi wako wamekuwa watiifu. Nimeita wazazi nikimaanisha walezi wako, maana baba yako mpaka sasa najua humfahamu. Lakini karibu sana Tumaini, umefika kama tulivyokubaliana.
Mi nimekuja tu kama ulivyokuwa umeagiza kwamba unataka kuniona mi peke yangu, na wao nimewaacha tu wananisubiri, lakini mimi naomba nipo, sema tu ukweli kama ulivyoahidi, yaani usilete chenga chenga. Nataka nijue kwa nini.
Kwa hilo Tumaini, ondoa shaka, yaani hata usijali. Kwa hilo, mbona umefika sehemu sahihi na yote utayajua. Kwanza labda nianze kwa kusema kwamba mama yako Aisha alikuwa mwanamke mwenye moyo safi sana. Yaani alikuwa ni mwanamke ambaye ana moyo mzuri, mpole, lakini pia alikuwa hana dharau, alikuwa ni mtu mmoja ambaye anaheshima sana. Lakini tatizo lake tu ambalo alikuwa nalo, ambalo ni tatizo moja tu ambalo lilikuwa linamsumbua na ndilo lililomsumbua, lilikuwa kujua siri zisizomuhusu.
Jamani, ni siri gani hizo?
Tumaini, ni siri ya baba yako na siri ya mtu aliyesababisha maisha yake yabadilike milele. Hizo ndizo ambazo mama yako alizingilia kati na ndizo ambazo zimemletea matatizo hata yeye mwenyewe.
Lakini basi mi nakuomba, nakuomba tu usizunguke zunguke hivyo. Nani aliyesababisha mateso ya mama yangu?
Tumaini, hilo bado utalielewa tu na wala hata usijali, sio lazima iwe leo, lakini labda nikwambie tu hivi hivi tu kidogo, angalau kidogo tu nikufungue fungue. Aliyemuumiza Aisha bado yuko karibu sana na wewe.
Oh, bwana mi nina hisia mbaya kweli hapa. Mi naona kama huyu mtu bwana yani anacheza na akili za mtoto unajua.
Lakini bwana mimi namwamini sana Tumaini. Yaani anaonekana kabisa yani ni mtu fulani mwenye nguvu kuliko anavyoonekana. Yaani ni mtu ambaye anaonekana kabisa anajiamini. Sasa hivi ameshakuwa mtu eti, sio katoto tena.
Jamani, mimi namfahamu sana Tumaini. Anaumizwa lakini haonyeshi. Yaani kwa jinsi anavyoonyesha kwa nje ni kama haumii, lakini anaumizwa lakini haonyeshi kabisa. Unajua hiyo inakuwa hatari sana eh? Yaani sio nzuri sana lakini pia hiyo ndio inamfanya awe hatari sana kwa adui zake unajua eh?
Lakini jamani, yote katika yote, hivi hili nyie hamjaliwaza? Na kama ukweli ukimvunja vunja, je mtoto itakuwaje?
Hilo litakuwa ni jukumu letu kwamba akivunjika vunjika jiandae kuanza kumjenga. Yaani itatakiwa sasa tuanze kumjenga tena.
Unasema mtu aliyemuumiza mama yangu yuko karibu nami, unamaanisha nani? Yaani unamaanisha nini sasa?
Ninachomaanisha Tumaini ni kwamba wewe unamuita baba, lakini ukweli ni kwamba hakuwahi kukutaka hata siku moja.
Hapana, huo ni uongo na sitakubali kabisa kukusikiliza tena kama utaendelea kuendelea kunidanganya danganya. Hapana, niambie ukweli bwana.
Tumaini, ninachokwambia mimi ni ukweli na ni ukweli, lakini ni mchungu. Aisha alipokataa kunyamaza alilipa gharama, na ndio maana mimi nakwambia wewe ukweli.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia mama yangu hakufa kwa bahati mbaya, sivyo?
Ni kweli unachokisema Tumaini, na ndivyo ilivyo. Mama yako hakufa kwa bahati mbaya kabisa.
Nimefurahi kukuona Tumaini. Jamani, yani nimefurahia kwa kweli. Afadhali umerudi salama. Tumaini, sasa utuambie tu umesikia nini?
Yaani mimi mwenzenu nachoka, nachoka kabisa yani. Yaani nimesikia ukweli ambao yani haujaisha. Hicho ndio kinachoniumiza sasa. Na sasa lakini kipande kimoja kimeniumiza zaidi sasa.
Kipande gani hicho kilichokuumiza zaidi we Tumaini?
Yaani kwamba kifo cha mama yangu hakikuwa bahati mbaya, na kwamba mtu alisababisha hayo anajulikana na familia hii, ndio inanichanganya zaidi sasa.
Kumbe anajulikana.
God have mercy upon us.
Inayonongwa sasa.
Tumaini, kwa hilo inaonyesha kabisa. Hiyo inamaanisha yani vita haijaanza leo, ilianza zamani sana.
Na bado haijaisha, yani bado bado, yani hapa ndo naona kabisa kumekucha. Yani kesho ndo atanifunulia jina.
Basi bila shaka tusubirie tu kesho, maana kesho inaonyesha kabisa ukweli utaanguka kama radi.
Na hata mimi pia naisubiria kesho kwa hamu, na nitakuwa tayari kwa sababu sitaki tena kuishi kwenye kivuli cha siri. Nataka mambo yote yawe hadharani na mambo yote yafunuliwe bwana.
Hii movie bado mbichi mbichi.
God have mercy upon us.
Tuweze kufurahia masuala ya kuambiwa ukweli. Ushanga tunapasuka pasuka hapa. Ila ukweli jamani una mambo mengi unajua.
Sasa wewe Komba, kinachokuogopesha hapo kuhusiana na huo ukweli ni kitu gani? Yaani unaonekana una wasiwasi, utazani sijui ni nini. Si utulie tu tupate ukweli ishe.
Jamani basi nisije kaonekana mchawi bwana. Haya.
God have mercy upon us.
My Lord, I wonder.
Yaani usiku haukuwa mrefu lakini hey, mawazo ndo yalikuwa mengi. Yaani ilikuwa na mawazo kwelikweli. Hivi Tumaini ndo ulisema leo ndo ile siku yenyewe jina litatajwa kwamba ukienda kuonana naye leo jina atakwambia.
Ndiyo, yani yule mtu alisema yani ukweli unaanza leo, lakini sasa siamini kama utakuwa ukweli wote. Yani inavyoonyesha ndio ni leo, lakini yani sio wote.
Yaani huyo mtu anaonekana mndewa kabisa huyo. Yaani huyo muuni tu. Mndewa fulani tu.
Eh?
Yaani hizo ndo za wandewa hizo. Ndo mbinu zao hizo. Yaani hiyo ndio mbinu yao. Yaani hapo wanatoa kidogo kidogo kama wanakuonyesha vikaranga hivi ili akili yako ianze kuungua. Na tutaungua kweli kweli, yani tutakaangika akili mpaka tushangae.
Tumaini, mi nataka nikushauri kitu tu, yani kitu fulani yani cha kuzingatia. Yani ni hivi, yani wewe kumbuka jambo moja. Ukweli hauui, lakini namna unavyopokelewa ndio huumiza.
Mbona mimi toka mwanzo nilishaongea, niko tayari kuumia, lakini sitaki tena kuishi kwa maswali. Hayo maswali ninayojiuliza kila siku ya mamangu, babangu. Yaani mimi hao ndio yameshanichosha saizi. Huyo mtu mimi nitamsikiliza tu hivyo hivyo mpaka nipate ukweli.
A few moments later.
My Lord.
Nimefurahishwa sana Tumaini kwamba umeendelea kunitii na kunisikiliza. Haya ambayo unaendelea kufanya yanaonyesha ni namna gani ambavyo na wewe pia akili yako iko vizuri sana kama mama yako. Umerudi tena kama tulivyokubaliana. Karibu sana Tumaini.
Sawa, ndio nimekuja, lakini mimi kwa kweli leo nina hoja nyingi. Yaani hoja iliyonyooka tu. Yaani mimi naomba tu hapa, yani nimekuja kwa ajili ya jina. Usiongeze maneno mengine. Mimi sitaki maneno mengi bwana. Nipe jina alafu mimi niondoke zangu. Masuala ya kukutana kutana tena saizi tena umekuja na gari jingine, sijui siku ile gari jingine. Mbona unazidi tu kunichanganya akili? Niambie jina basi.
Yaani Tumaini bwana. Usikimbilie huko Tumaini. Huko ni mbali sana unajua. Yaani usikimbilie kuna ukweli. Tumaini, jina lina uzito mkubwa kuliko unavyodhani unajua. Yaani lina uzito kweli kweli. Na sasa utakapolijua, wewe mwenyewe hutaamini.
Yaani we baba hujui tu jamani. Yaani mimi uzito nilioubeba tangu nilipozaliwa jamani, leo nataka nipumue. Yaani nipumzishe jamani, we baba we. Niambie tu bwana, hilo jina ni nani?
Okay, sawa Tumaini, nitakwambia lakini basi sikiliza. Mtu aliyemuumiza mama yako alikuwa na mamlaka sana, tena mamlaka makubwa tu. Alikuwa na heshima na anaheshimika sana. Na yani Aisha alimwamini mno. Yani ni mtu fulani ambaye Aisha alichukuliwa moyo wake kabisa na alimpa moyo wake kwa kumwamini sana.
Na ndio maana ninachelea sana kukuambia jina lake.
Jamani, ni mamlaka gani tena hayo? Ni ya kifamilia au ni mamlaka ya nje? Yaani nikimaanisha ya kiserikali huko, yani kazini, au ni mamlaka ya kwenye familia yetu hapa hapo ndani?
Hata nikikuelezea Tumaini, sidhani kama unaweza kunielewa hata kuniamini. Ni mamlaka ya damu. Yaani sijui hata nikuelezeje, lakini wewe elewa tu. Hayo mamlaka ambayo anayo huyo mtu kwenye familia yenu ni mamlaka ya damu.
Tate nane. Yani mimi mwenzenu akili yangu hata haijatulia.
Uoga wako tu bwana. Mbona mtoto anapewa maneno saizi? Inawezekana akirudi saizi atakuwa tayari ameshakamilisha kila kitu na jambo litakuwa limeisha hili. Yaani hapa tu ni kusikilizia tu arudi basi.
We Nembo, acha kutuchanganya akili, maana unaanza kutuongelesha vitu ambavyo havina kichwa wala mkia. Wewe una uhakika gani kwamba anachoambiwa ni kitu ambacho kitamjenga kiakili? Akivurugwa je? Akivunjika vunjika? Mimi mwenyewe najua ndio kazi yetu itakuwa ni kumjenga, lakini sijui atamvunja kiasi gani huo moyo. Yaani mimi mwenyewe sina amani hapa nilipo hata kidogo.
Yaani do, yani wewe mwalimu Asha wewe sio hata akili yako unatumia kufikiria wapi? Sio unatumia kufikiria kwenye makwapa. Hivyo unajua huyo mtoto anavyoongea kuongea kule akili yake ni ndogo kuliko sisi watu wazima. Bora huyo mtu angesema kwamba hata kutana na mimi mjomba wake, ningemuonesha cha mtema kuni kuliko hivyo ambavyo tumemwacha anda kuonana naye mwenyewe. Yaani hapo tumemtengenezea mazingira magumu sana. Yaani kijana huko nakwambia sijui saizi analishwa nini. Nakwambia utakuta anapewa makabichi yalichanganywa na matango, amechanganywa na mandimu, amechanganywa na manini nini. Yaani hey, anavurugwa ubongo kweli kweli. Mimi mwenyewe kichwa changu chenye cha panzi. Naweza tu nikavurugwa kidogo nikazimia. Yeye je?
Bora hata mwenzangu umejitambua kwamba kichwa chako cha panzi. Ndio maana hata hivyo hakutaka hata kuonana na wewe, maana angeonana na wewe hicho kichwa sasa akikibomoa bomoa. Tumaini angalau mimi namwamini amini kidogo afadhali. Yaani Tumaini anakaribia hata kujua ukweli ambao sisi watu wazima tumekuwa tukiukimbia kila siku. Mbona hata yeye aujue tu kuliko sisi.
Wewe kipunyuli tuliza mpyunda huo. Acha kujiona nani sijui.
We mwalimu Asha, hebu acheni marumbano bwana.
Si ndio na mimi namshangaa huyu vipi? Anatuletea michanganyo tu hapa nyumbani. Tumekukaribisha tuwe mawazo, sio michanganyo.
We naye mtuliza komwe kama chuchungi. Unaanza kutuletea mambo yako ajabu ajabu hapa na wewe. Aache kuleta michanganyo gani? Wewe ndio unatuchanganya hapa akili. Kazi kututiatia tu uoga kila saa. Hebu nisikilize huko kwanza. Yaani mimi mwenyewe hapa nina mawazo kweli kweli. Yaani najiuliza kwamba yani na kama jina litakuwa yani litakuwa la mtu aliyekuwa karibu na sisi. Wewe hujajiuliza hilo kwamba yani hamjiulizi hilo. Yaani jina lilikuwa jina ambalo yani ni karibu na nasi hapa.
Sawa ndio tutakubali, sasa utafanyaje? Lakini sasa kukubali si sawa na kusamehe. Kwa kwenye kusamehe hapo, hapo ndo kuna kipengele. Huyo mtu hatuwezi kumsamehe hata kidogo.
Umesema mamlaka ya damu, yani unaposema mamlaka ya damu, yani sasa, yani hilo linamaanisha nini?
Tumaini, unajua muda pia umeenda. Naona kama wakati umesogea sogea, lakini okay fine, acha tusogeze kwa muda tu, tumalize machache machache hapa. Hilo Tumaini linamaanisha mtu huyo alikuwa ana maamuzi, yani anaamua. Nikimaanisha zaidi, aliamua Aisha anyamaze na aliamua maisha yaende mbele kana kwamba hakuna kitu kilichotokea. Yaani yeye ndiye aliamua yote haya yatokee. Kwa hiyo unaweza ukaelewa sasa kwamba yeye alikuwa na mamlaka ya damu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba na alipokataa kunyamaza.
Sasa Tumaini alipokataa kunyamaza, si ndio ndipo mateso yalianza, na mwisho wake unalijua hilo. Sitaki hata kuendelea kukuelezea. Mwisho wake wewe mwenyewe unaelewa.
Wewe mzee, bwana mimi nimeshachoka. Siwezi tena kuvumilia mambo yako. Masuala ya kunizungusha zungusha kwenye mbuyu, unanifanya nione giza tu. Taja jina au nitakata mawasiliano na wewe moja kwa moja. Sitaonekana tena kwenye hili gari lako wala popote pale ambapo utahitaji kuonana na mimi. Sitakuja, maana unaendelea kunizungusha zungusha, nishachoka sasa.
Tumaini, hebu acha kuchukulia mambo kwa hasira. Wewe bado ni mtoto mdogo. Unatakiwa kuelewa kwamba ukiambiwa vitu kwa haraka sana vya ukweli vinaweza kukuangamiza moyo wako, na ndio maana ninaenda taratibu ili unielewe. Lakini sikiliza, sio leo nitakupa jina zima, lakini nitakuachia herufi ya kwanza tu, angalau itakupa mwanga.
We mzee, yani unasema, yani unanipa herufi?
Ndiyo Tumaini, ndio itakuwa mwanzo mzuri wa wewe kuelewa mambo yote. Ninakupa jina ambalo litaanzia na herufi. Herufi yenyewe ni H. Hiyo itakupa mwanga kwanza. Kijana wangu Tumaini, afadhali hata umefika jamani, nilikuwa na wasiwasi. Maana kagiza kalikuwa kashaanza kuingia. Ehe baba, Kabla hata haujachukua hata siti yoyote wala hujasogea popote, hebu tuambie umeshapata jina?
Eh?
Jina ni nani?
Yaani jamani, maumivu hayaachi hata kunipata mimi jamani. Kweli jamani ninasota. Yaani kuzaliwa kwangu kusota, kuishi kwangu kusota, na kujua ukweli nako kusota. Leo sikupata jina. Lakini nimepata herufi tu.
Kweli mndewa mndewa tu. Niliwaambia mimi jamaa muhuni muhuni, eti herufi. Sasa jamani, herufi. Herufi gani hiyo? Herufi. Wewe Tumaini, herufi gani?
Yaani kanitaja tu herufi. Yaani amenitajia tu herufi H.
Eh?
Jamani, hiyo herufi mbona ni nzito sana kuliko hata inavyoonekana.
Jamani, ni kweli kabisa hiyo herufi. Hiyo herufi H inamaanisha mengi jamani. Yaani inaweza kumaanisha zaidi ya kitu kimoja, lakini pia inaweza kumaanisha mtu mmoja tu. Yaani tunaweza tukafikiria mengi, lakini mimi ninavyowaza inaweza ikawa tu ya mtu mmoja.
Bwana Kimaro, tusizunguke sana kwenye mbuyu. Hiyo herufi inaeleweka bwana.
Wewe naye kiherehere, yani unakuwa kishandu. Sasa wewe hiyo herufi umeelewa nini?
We Kipwinyo, nishakwambia tuliza mpyunda huo. Kiherehere chako hicho kitakuponza leo. Mi ushaanza hata kuniboa.
Wewe naye unampanikia nani sasa? Usiulizwe kwamba hiyo herufi umeelewaje. Yaani unatuambia kabisa tusizungushe viuno vyetu kwenye mbuyu, alafu saizi usiulizwe kwamba umeelewa nini. Sasa tuambie unapaniki paniki nini?
Sio nami inashanga.
Shanga vikuku, acha ukimbelembele mswede huo.
Wewe naye humu ndani utatoka sasa. Utatoka kwa kweli komba. Komba utatoka humu ndani. Naona sasa unaanza kutuletea mambo yako ajabu ajabu. Kwa nini nini lakini bwana, kwa nini mnabishana bishana hivyo bwana? Hebu acheni utoto.
Ilibaki kidogo tu ukose jina langu hapo. Maana nilikuwa nadhani unataka useme Kimba. Kumbe bahati nzuri hujaendeleza kuongea. Lakini anyway, hiyo herufi bwana inaeleweka bwana.
Eh?
Hebu tusianze kujifanya kama vile hatuelewi, tunaielewa. Huyo si mzee Hamisi bwana. Wewe sioni kabisa hechi. Na mtu wa karibu kwenye hii familia ni nani? Mzee Hamisi.
Jamani, lakini mimi sijasema jina. Sijasema jina kabisa, lakini moyo wangu umeshtuka sana niliposikia herufi hiyo. Kwa kweli hata mwenyewe nilishtuka.
Yaani da, he, yaani kama ni kweli, he, kama ni yeye, he, basi historia nzima ya familia yetu imebadilika. Jamani, itabadilika kabisa. Haiwezi kuwa vile vile kabisa kabisa.
Na kesho tunaonana tena. Mimi nadhani sasa mimi nataka iwe ya mwisho kwa kweli. Sitaki kuzungushwa zungushwa tena. Yaani nataka jina linyooke kabisa. Yaani nitajua sasa hofu yangu ni kweli au kama ni mwanzo wa vita mpya.
Ila huyu mdewa huyu sijui kwa nini anatuletea hizi pigo jamani. Sasa kwa nini siende kwenye point tu anataja herufi ili iweje? Sasa herufi kweli jamani, herufi ndio kumtajia mtu kweli? Huyu kashatuona si mabungo huyu. Mabunge tekulanga, mabunyenye.
Eh?
Yaani hatuna sasa kama wenda wazimu fulani hivi. Mapungo vipwidu. Na huyu jamaa huyu light kama angeruhusu mimi niwepo mbele yake, ndo angenitambua vizuri sa mjomba kama mjomba.
God have mercy upon us.
Ila jamani, yani kweli herufi. Kweli ameamua kutukomesha.
Eh? My Lord, I wonder.
Hivi unajua kwamba herufi moja inaweza kabeba maisha ya watu wengi? Yaani mimi cha kushangaza hapa, naona kabisa yani herufi H, hey, imeleta ukimya huu. Yaani tumechanganyikiwa, tumevurugwa, tumeingia katika mkenge ambao yani hata sisi wenyewe tuelewi kwa sababu tu ya kiherufi kimoja tu H. Yaani lakini huyu mtu kwa nini anacheza na akili zetu hivi jamani?
Jamani.
Yaani wenzangu mimi nyewe unajua siwaelewi. Nyinyi mnawaza herufi. Hey, yani mimi hapa usiku mzima kwanza sijalala.
Eh?
Yani nilivyoenda kulala, yani nililala nikiwaza jina moja tu. Hey, sijaweza hata kupata usingizi, hata kufumba macho ikashindikana. Na kadri nilivyokuwa narudia rudia, nilivyokuwa narudia ndivyo nilivyokuwa yani naumia, yani linavyoniumiza, yani nachanganyikiwa. Mimi jina linalokuja kichwani mwangu mimi ni moja tu jamani.
Ila Tumaini, safari hii kwa kweli huyo mtu kaamua kutuweza, katuweza kwa kweli hii familia. Japokuwa mimi sio mmoja wa familia yenu, lakini Yaani unajua Tumaini, jana ulirudi na uzito ambao sio wa mtoto kabisa. Yaani umebeba siri ya watu wazima. Yaani umetuvuruga wewe. Acha tu.
Yaani sio wewe tu, yaani Mwalimu Asha, yaani sio wewe tu unayeumia, na hata mimi pia naumia hivyo hivyo. Yaani nimechoka kubeba mizigo ya wengine bila kujua sababu. Leo nataka ukweli uanze kujieleza wazi. Mimi kwa kweli yule mtu nikikutana naye kwa kweli simwachii, yani kwa kweli, yani mpaka aniambie.
Lakini Tumaini, hivi umejiuliza hili swali kweli? Na kama ukweli huo utaumiza mtu aliye karibu na sisi, hilo haujajiuliza je?
Na wacha aumie tu, kwani mimi tena nina huruma na yeyote? Sina huruma tena, nataka ukweli tu basi, na aumie. Mama yangu aliumia peke yake kwa muda mrefu, alafu saizi naonea huruma mtu mwingine kuumia. Acha ukweli umuumize yeyote tu yule utakaomkuta hapo katikati, atajua mwenyewe.
Mzee Hamisi, leo nimekuja kivingine kabisa yani. Najua ndio utakuwa nimekuja kwa dharura na nimekuvuruga kwenye mambo yako mwenyewe binafsi, lakini tunaomba univumilie kwa kweli, unisikilize. Kunivuruga kweli unanivuruga, lakini sasa nitafanyaje? Lazima nikusikilize tu. Wewe sema chochote unachosema Kimaro. Naelewa maji ya shingo baba, naelewa sana. Maji yakishafika kwenye shingo, lazima utapetape, maana unajua kabisa unakaribia kuzama. Kumbe ushaelewa maji yameshafika kwenye shingo eh. Sasa nisikilize sasa. Mzee Hamisi, kuna jambo linasumbua sana, tena linasumbua kweli kweli, na hasa linanisumbua mimi. Naona yani hiki kitu kwa kweli kimeshakuwa ni tatizo. Naomba yani hili swali ulijibu tu kwa ukweli. Kwa kawaida ukweli una gharama Kimaro. Je, kwa upande wako uko tayari kuilipa au ndo umekuja tu kuuliza bila kujua kwamba ukweli una gharama yake? Mzee Hamisi, kwa sasa familia yangu iko hatarini. Yaani kwa hilo tu linatosha kabisa kunifanya nisikilize chochote bila kujali gharama wala kujali kukosa kitu. Yaani bora niingie hasara yoyote, lakini kwa sasa kwa kweli nitasikiliza chochote kile Mzee Hamisi. Kama unazungumzia kuhusu barua iliyotumwa, yani nasemia barua ile uliyopata haikutumwa kwa bahati mbaya. Mzee Hamisi, sijazungumzia kuhusu barua iliyotumwa wala barua yoyote tuliyoipata. Hapa nilichokuzungumzia ni kitu kingine kabisa. Yaani kuna kitu kingine kipya Mzee Hamisi. Yaani hicho kitu ni herufi H iliyotajwa. Inamaanisha nini? Kimaro, inamaanisha historia inarudi kudai haki yake. Lakini pia Kimaro, si kila herufi H ni mimi jamani. Kwani lazima H ianzie tu Hamisi? Mbona kuna majina mengi ya Hasani, nini huko? Yaani vitu ni vingi jamani. Husda sijui nani, watu wanaoita wakina H ni wengi jamani, sio mimi peke yake tu. Kwa hiyo wewe ukiona H tu unajua ni Mzee Hamisi. Mzee Hamisi, hilo sio jibu jamani. Naomba unipe jibu sahihi. Hata mimi pia sijakupa jibu. Hilo nililokupa ni onyo.
Afadhali tumebaki wawili bwana, tunaweza tukajenga kidogo eti mjomba, si ndio?
Sawa tu, haina shida, mimi nakusikiliza.
Kuna kitu ninachotaka ujue Tumaini, hata kama jina litakuwa la mtu wa damu yetu.
Hapana Komba, ngoja tu nikukatishe. Hata kama atakuwa ni damu yetu, bado ukweli utabaki kuwa ukweli tu.
Ndiyo Tumaini, mimi sijakukatalia, lakini familia inaweza kuvunjika. Mimi nakuasa tu mjomba wako, nakuasa mjomba kama mjomba, kuwa makini.
Yaani mimi mjomba Komba, yaani mimi acha tu nikwambie ukweli. Familia ilishavunjika zamani. Yaani hapa sasa hivi Komba tulikuwa tu yani tunaishi kwenye mabaki yake tu, lakini kuvunjika, yaani kama ni kuvunjika ishavunjika. Yaani sasa tunamalizia
Hivi unajua wewe Tumaini, saizi hapo unavyozungumza unazungumza kama mtu mzima, unajua? Yaani wewe ujue bado mtoto, unajua wewe.
maisha hayo mjomba Komba, maisha hayo yamenifanya niwe hivyo.
A few moments later.
Karibu sana Tumaini. Nimefurahi tena kwamba wewe ni mtiifu mzuri sana na umekuja tena. Okay. Nimeona hutaki tena kucheleweshwa, si ndio?
Ile herufi ulionipa jana ndio imenichanganya akili mpaka nimeamua tu kukimbizana kweli kweli ili nije. Yaani umeninyanyasa kweli kisaikolojia unajua. Yaani imenipelekea kufikiria mbali sana. Leo nataka nusu jina, walau hata unisogezee kidogo, isiwe herufi tu. Hata kama hutaki kunimalizia ukweli wote, lakini basi niongezee kidogo angalau ifike nusu jina.
Sawa Tumaini, haina shida. Umeamua kuharibu ukuta wa ulinzi.
Jamani, huo ukuta ulishaharibika siku nyingi sana. Ukuta huo ulijengwa juu ya maumivu ya mama yangu, kwa hiyo siwezi kubali tena mimi.
Sawa Tumaini, basi sikiliza. Jina linaanza na H.
We mzee wewe, unasema jina linaanza na ha, ha nini?
Yaani Tumaini bwana. Mtu uliyemwita mjomba, mtu uliyemwita mlezi, mtu uliyemwita mzee wa heshima, huyo ndiye anaanziwa na hiyo herufi H au kwa kusogeza mbele H.
Jamani, leo nimepata zaidi ya herufi, nimepata nusu jina kidogo, amenisogezea. Yaani ule mtu kwa kweli, yani ananyanyasa, lakini angalau kidogo tutalimaliza tu.
Tumaini, wewe liseme tu, yaani hata usiogope, sema.
Anasema linaanza na ha na ni mtu wa karibu sana.
Jamani, tunaumiza kichwa kwa ajili ya nini jamani? Huyu mimi sishawaambia ni mzee Hamisi.
Jamani, hapa tuwezi kukimbia kimbia wala kuzunguka tena.
Na kama ni yeye, hey, basi maisha yetu yote yalijengwa juu ya uongo.
Mi kwangu jamani, bado jina halijakamilika, lakini kesho nitamsikia akilitamka mwenyewe. Lazima nimfuate tena, simuachi.
Sawa Tumaini, mimi nakutia moyo kijana wangu, wala hata usiogope. Mambo yote yatakuwa sawa. Kesho ukweli hautakuwa siri tena na utajua kila kitu. Acha tuvumilie tu kwa kweli, tusibunibuni tu majina kwa kushtaki vitu ambavyo havitatusaidia. Acha afunguke kabisa ili tujue kama ni mtu wa karibu, kwa kweli tutamfahamu vizuri.
God have mercy upon us.
Na mimi nasema tu kutoka moyoni, na yeyote atakayehusika ataanza kuishi na matokeo yake. Kwa kweli lazima matokeo na yeye pia yamuhusu.
Yani tumemruhusu huyu mdeo kucheza na akili zetu kweli kirahisi yani. Yani sisi kweli si ni vipunyuli. Anyway, sawa, lakini wacha tuvumilie tuone, maana wahenga hawakubwabwaja walivyosema, mbivu hula mvumilivu. Hula mvumilivu mbivu. Mbivu za nani hula mwenye uvumilivu ambaye hula hizo mbivu. Mbivu hula hula mvumilivu. Hula mbivu mvumilivu. Mvumilivu mbivu hula. Jamani. Wahenga watanitoa roho bure.
Eh?
Hii familia ama kweli wamepatikana, kazi wanayo.
My Lord, I wonder.
Jamani ndugu zangu, naamini leo ni siku nzito sana.
Eh?
Ni siku ambayo jina linaweza likasemwa bila kuzungushwa zungushwa. Hilo mimi nitakuwa naamini. Sieti Tumaini
Haya mambo ya kujiaminisha vitu bila uhakika haya yanachekeshaga kweli haya. Lakini anyway, mi nimekuwa nikijiuliza kama familia inaweza kustahimili ukweli wa leo. Yaani kama akisema jina labda likatofautiana na vile pia ninavyofikiria mimi, ninavyomsingizia mzee Hamisi. Ikiwa tofauti je?
Ila wewe Komba wewe. Hivyo unajua ukweli hauangalii kama uko tayari au hauko tayari. Unakuja kama ulivyo tu. Hauangalii eti sijui umefikiria wewe, sijui unamdhania nani. Hakuna. Unakuja kama ulivyo.
Yaani saa mimi kwa upande wangu nimejiandaa kusikia jina sawa, sina shida, lakini sasa sijajiandaa kusikia sababu. Yaani kila nikikumbuka kwamba anaweza akanipa na sababu ya hilo jina najisikia vibaya.
Tumaini, labda nikuhakikishie kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana. Chochote kitakachotokea leo, yani hiyo ni uhakika. Chochote kitakachotokea leo, usisahau bado una watu wanaokujali, yani wanaokuombea mema na wanao kukutakia mazuri kwenye maisha yako. Ni sisi hapa unaokaa na sisi ndio tunakutunza na tumekutunza wakati wote. Kwa hiyo usiogope Tumaini bwana.
Sawa, sitasahau na nitajitahidi sana, nitakumbuka hilo, lakini kwa kweli sitarudi nyuma. Yaani ni lazima nijue ukweli leo.
A few moments later.
Karibu sana Tumaini, nafurahi sana tena kukuona kwa mara nyingine. Yaani unanifurahisha sana, una moyo mkuu sana wa kuendelea kuchunguza mambo na kufuatilia.
Eh?
Naona umerudi tena kwa mara ya mwisho. Naamini kwamba leo una shauku kubwa sana ya kufahamu kitu Tumaini, si ndio?
Ndiyo, kwa nini nisiwe na shauku? Lakini sasa nakuomba leo, sitaki tena herufi wala nusu jina, nataka jina lote. Jitahidi bwana, niambie tu, kwani unanificha nini?
Tumaini, kabla sijataja jina hilo, kabla yani sijakwambia chochote, lazima ujue jambo moja. Aisha hakufa kwa sababu ya kosa lake, yaani ni kosa la mtu mwingine. Kwa hiyo naomba kwanza hilo litambue.
Jamani, sasa basi kwa kosa la nani alikufa?
Kilichomuua Aisha ni kwa sababu alikataa kuficha ukweli wa mtoto aliyezaliwa kwenye dhambi ya zamani. Hicho ndicho kilichomuua Aisha.
Basi tuachane na hayo yote, sema jina.
Okay, sawa Tumaini, wala hata usijali. Mbona hilo ni jambo jepesi kabisa. Leo sikutajie herufi wala nusu jina. Leo nakutajia jina zima. Jina lenyewe ni Hamisi.
Ha? Kwa hiyo unamaanisha ni mzee yani ni mzee Hamisi?
Ndiyo Tumaini, ndiyo huyo huyo mzee Hamisi.
Eh?
Yeye ndiye aliyekuwa chanzo cha mateso ya Aisha, na yeye ndiye aliyekuwa anaogopa siku zote hizo ukweli usijulikane. Yaani alikuwa anaficha kwelikweli, na hata ukizungumza naye ni mjanja mjanja hivi, atakuzungusha hivi, atakwambia hivi, atakusukuma kule, na ulikaa naye kwa wakati fulani hivi, lakini hukujua hilo.
Na pia alikuja hata nyumbani kwenu kwa wakati fulani hivyo, wakati bado wewe ukiwa mdogo sana. Lakini pia bado wote hawakujua hilo. Lakini sasa nimeamua tu nikwambie ukweli ili uwe huru. Tumaini, naona umerudi, lakini uso wako unasema kila kitu. Yaani uso wako unazungumza kabla hata ya kusema kitu chochote. Tumaini, niambie tu, sema, tunakusikiliza baba.
Jamani, kwa sasa kwa kweli jina limetajwa na nimeshamtambua ni nani.
Afadhali jamani, afadhali, afadhali. Haya, tutajie ni nani, maana wote tuna shauku ya kujua, tusibakie na makisio tu, makisio makisio. Sasa tumeshaelewa ni nani huyo, tuambie Tumaini.
Sio mtu mwingine jamani, ni yule tuliyekuwa tukimheshimu kuliko wote. Ni
Mbona unashikwa na kigugumizi Tumaini? Sema tu, usiogope bwana.
Sema Tumaini jamani, tunataka tusikie, usiogope.
Ni mzee Hamisi.
Kumekucha, kumekucha.
Kwa inavyoonyesha jamani, hii siri haikuwa mbali. Yaani haikuwa mbali kabisa. Yaani ilikuwa ndani ya nyumba yenu hiyo hiyo.
Unachosema ni kweli kabisa. Hata mimi mwenyewe yani kwa kufikiria kwa haraka haraka, yani baba yetu aliishi na siri hii kwa miaka yote na alikataa kabisa hata kutuambia sisi jamani.
Yaani sitaki kuamini, hata mimi nilikuwa kimbwinyo kiasi hicho. Ha! Ama kweli tulikuwa mazumbukuku vipunyuli. Yaani na sisi tulikuwa tukimheshimu bila kujua chochote. He, he. Ama kweli alitupatia, wallahi wa bilalamini. He.
Yaani kama kweli mzee Hamisi kahusika. He. Sitaki kuamini kwamba katuona sisi wote mapoyoyo. Yaani kwa kweli he. Na hapa sasa basi kaua zaidi ya mtu mmoja. Maana ameua amani ya familia hii. Kaleta hofu, kaleta ushawishi wa kipumbavu. Yaani tumehangaika muda wote huu, lakini kumbe ni mtu ambaye anatusoma tu na kutuangalia. He, aha.
Na zaidi ya yote aliua haki ya Aisha kuishi. Yaani aliua akitegemea hofu itaondoka, kumbe hofu imezidi na hofu imezidi kuongezeka. Yaani huyu mtu bwana.
Jamani, lakini bado kuna swali moja linabaki. Kwa nini sasa?
Ni kwa sababu mtu yule alisema bado kuna ukweli mmoja haujasemwa.
Jamani, yani Tumaini, tena kuna ukweli mwingine. Kwa hiyo kuna ukweli zaidi ya hili jina tulilolijua. Jamani, kuna ukweli zaidi ya mzee Hamisi. Ni ukweli gani tena huo?
Alisema kwamba yani mzee Hamisi hakufanya peke yake, alishirikiana na mtu mwingine. Sasa mtu mwingine ni nani?
Mbona balaa linazidi kuongezeka jamani? He?
God have mercy upon us.
A few moments later.
Yaani kumbe mambo hayajaisha. Kwa hiyo Tumaini, unachomaanisha hapa kulikuwa na mtu mwingine. Yaani hili gogo alijamalizwa na bandubandu.
Kumekucha, kumekucha.
Yaani gogo la mwenye kumiliki bandubandu likamalizika. Yaani humaliza bandubandu gogo. Wahenga nao watanichanganya akili sasa.
Wewe naye ushaanza, tuliza komwe hilo.
Haya kuhusu tuliza mpyunda huo kishandu wewe.
Embu na nyie basi mtulize basi hizo purukushani basi tumsikilize mtoto na nyinyi bwana. Ah.
Mjomba Komba, ndiyo, na mtu huyo bado yuko karibu sana nasi.
Jamani, ni karibu kiasi gani? Yaani huyo mtu tena na yeye pia yuko karibu na sisi? He.
Yaani kiasi cha kuonekana kama yeye pia ni mlinzi wetu, lakini kumbe alikuwa mshirika.
Jamani, ili jambo jamani halijaisha. Hii vita jamani, hii vita inamaanisha haijaisha. Imeingia tu hatua ya pili.
Yaani na safari hii, he, hakuna atakayejificha kwa kweli. Kila kitu lazima kiwekwe wazi. Yaani lazima kiwekwe hadharani.
Yaani kesho ni lazima, kesho nitakutana tena na mtu yule, na safari hii ameniambia atataja jina la pili la sasa, na jina hilo la pili ndo litafumbua kila kitu na kumaliza mgogoro mzima.
Kweli mgogoro mzima kesho utaisha. Ehe. Na kesho, basi kesho historia itapasuka vipande viwili hii. Ehe.
Yaani hapa kama mtu alijua kwamba mambo yatajificha, hakuna tena kujificha. Lazima vitu vyote viwe hadharani, kila kitu kijulikane, na nitakuwa katikati yake. Lazima nipambanie, lazima nijue kwa nini mama alipata tabu kiasi hiki na watu wamejificha. Lazima kila kitu kiwe hadharani.
Kweli kumeanza kuchangamka. Jamani.
My Lord, I wonder. Eh?
Sijui itakuwaje.
Kumekucha, kumekucha. God have mercy upon us.
Yaani da, yaani jina la pili ndo linatutenda haya kweli? Tangu jana jina moja limetikisa kila kitu. Sasa unasema kuna jina la pili. We Tumaini, tunatuchanganya akili saizi jamani. Yaani tunashindwa hata kutuliza akili zetu. Yaani makomo yametusimama utazani ni chuchungi.
Ndiyo, yule mtu aliniambia kuna jina ndiyo la pili, na hili ndilo jina linaloweza yani kuvunja kila uhusiano tulionao. Mimi mwenyewe linanipa wasiwasi, sijui ni nani huyo.
Yaani kwa kweli haya mambo hayo sasa yamefikia kwenye kisehemu ambayo ni mbaya zaidi. Alafu sasa mtu wa karibu sana, yaani huyo mtu wa karibu sana, mimi ndo hiyo kauli inanichanganya akili. Yaani mtu wa karibu sana maana yake nini? Yaani mtu wa karibu ina maana yani tunafahamiana zaidi ndugu yetu. Yaani hilo ndilo linalonipa hofu mwenzenu.
Tumaini, lakini kumbuka huwa kawaida ukweli hauchagui ni nani ataumia. Kwa hiyo yani wewe unaweza kusema kwamba linaweza likapasua uhusiano, lakini linaweza likaleta maumivu na halitachagua nani.
Na mbona mamangu hakuchaguliwa? Mbona yeye alilipa gharama bila kuulizwa?
Kwa hiyo Tumaini, leo tena unaenda kutana naye?
Ndiyo, naenda kukutana naye. Naamini leo nitarudi na jina la pili, sitarudi na fumbo tena.
Nafurahi sana kukuona tena Tumaini. Karibu sana. Unaendeleaje lakini?
Mi niko salama, naendelea tu vizuri. Nimekuja kwa ajili ya jina la pili ulioniahidi.
Una haraka sana Tumaini. Salamu ni bora kuliko haya yote yanayoendelea. Ukweli unauma Tumaini. Lakini okay sawa, naona umerudi kama ulivyoahidi.
Bwana, mimi sijali tena kuhusu kuumia. Nimerudi kwa ajili ya jina la pili. Mamangu alishaumia huko nyuma. Hata mimi pia siogopi pia. Nimerudi kwa ajili ya jina la pili.
Okay, anyway, hayo yote mengine acha tuachane nayo maana kubishana haitatusaidia kitu chochote. Kabla sijalitaja lazima ujue jambo moja. Mtu huyu alijua kila kitu kuhusu Aisha. Yaani hilo kwanza unatakiwa kuelewa.
Kwa hiyo unataka kumaanisha alijua mimba, alijua na mateso, yaani alijua kila kitu anachokipitia Aisha.
Alijua kila kitu Tumaini, alijua kila kitu. Yaani inamaanisha kwamba alijua kila kitu, alijua kila hatua, alijua yani kila kitu ambacho Aisha anakipitia na alinyamaza.
Sawa, nimekuelewa. Kunyamaza ni kushiriki.
Ndiyo Tumaini, ni kweli kabisa. Na kwa kunyamaza alisaidia sana kwa Hamisi kuficha ukweli. Yaani alimsaidia sana yule mzee, ukweli wake ukawa umejificha zaidi.
Basi tuachane tu na hayo yote. Masuala ya kunyamaza, masuala ya yeye kuficha, masuala ya kusaidiana na mzee Hamisi, mimi sidhani kwamba atatusaidia kwa sasa. Mimi nakuomba tu unitajie jina, sema jina.
Nitasema tu ukweli Tumaini, sitaweza kukwambia jina zima. Nitakwambia tu herufi ya kwanza basi. Jina linaanza na K.
Jamani ndugu zangu, leo tena nimepata, lakini ni herufi tu ya jina la pili, ni herufi tu peke yake ya kwanza.
Yaani da, kweli kafanikiwa huyu mtu. Kama ni kutuona vipwinyo tu, kweli kafanikiwa. Maana anatuchezea akili zetu kweli kweli. Sasa vielufi herufi kila saa ndo nini jamani? Haya akakupa herufi gani?
Amenitajia herufi ya kwanza tu ya jina. Anasema herufi ya jina hilo inaanziwa na K.
Herufi K?
Kumekucha, kumekucha.
Huyu jamaa vipi huyo? Ameanza kuumwa unyembwembwe nini?
Komba, mbona una paniki haraka hivyo jamani? Herufi hiyo inaweza kumaanisha mambo mengi unajua, na inaweza kumaanisha zaidi ya mtu mmoja.
Inaweza kumaanisha zaidi ya mtu mmoja, lakini pia au inaweza ikawa ni mtu mmoja tu peke yake. Yaani akawa ni mtu mmoja tu peke yake, yani ni jina la mtu mmoja tu.
Kwa hiyo hiyo mtu mmoja unataka kusema ni Kimaro au?
Wewe mwendo wazimu Mwabwende Kulanga Kishandu, unataka kusema Kimaro, kwani usiseme Komba?
Oh, wewe haiwezekani wewe, Komba kivipi? Hakuna cha Komba hapo wewe. Ya labda useme Kimaro. Hapana, hilo haliwezekani.
Mimi sijasema jina kamili jamani. Mabishano mimi hata siwezi kuwaruhusu kuendelea nayo, maana sijawaambia majina mawili au jina moja, wala sijataja jina kamili. Lakini yule mtu aliniambia mtu huyo mwenye hilo jina, yani mwenye chanzo cha hiyo herufi kwenye jina lake. Yaani alijua kila kitu kuhusiana na Aisha, alijua kila kitu kuhusiana na mama yangu, lakini alikaa kimya. Yaani alimtunzia siri Hamisi. Yaani mzee Hamisi alivyokuwa akifanya mambo yake ya hovyo, yeye alimtunzia siri kwa kukaa kimya na kuona mambo yote yakiendelea.
Yaani da? Yaani Tumaini, sikiliza nikwambie kitu. Yaani kwa upande wangu mimi, yaani nasema ukweli kabisa. Yaani ule ukweli wote, ukweli uliokamilika. Sikujua chochote na hapa, sikujua kitu kabisa. Yaani mimi nilikuwa sijui chochote kabisa na hapa.
Yaani mimi kinachoniuma hapa, mama yangu alilia peke yake na mtu fulani alijua.
Yaani da?
Yaani kwa kweli kabisa, yani Kimaro, yani nakwambia ukweli, kama ni wewe Kimaro, basi huu ni usaliti mkubwa kuliko wote.
Lakini jamani, hebu ngojeni kwanza. Kama ni mimi basi naomba nisikilizwe. Kabla ya kuhukumiwa, nina haki ya kusikilizwa jamani. Msinihukumu kwanza.
Kwa nani kasema anatoa hukumu hapa? We vipi?
Eh?
Hapa si hatutoi hukumu, tunatafuta ukweli tu.
Na kesho ndio mwisho wa kukutana na yule mtu. Amesema kesho iwe mwisho wa kukutana, na ndio kesho nitapata jina kamili. Atanipa jina kamili la huyo mtu wa pili.
Kweli sasa hivi ndo tumefikia wakati wenyewe saa mzito mzito. Nawaza tu hapa mwenyewe kama jina la pili litakuwa la Kimaro.
Sawa, mimi sijakataa kwa kweli kuwa jina langu. Sikatai kabisa. Inawezekana ni kweli, lakini basi kama ni hivyo, basi maisha yangu yote yatakuwa ni swali.
Lakini mmejiuliza jingine, na kama je, lakini kama si Kimaro.
Hapo sasa ndo tutagundua basi yani tutagundua mtu aliyekuwa akijificha nyuma ya ukaribu. Yaani hapo ndo tutagundua sasa huyo mnafiki ni nani na msaliti.
Basi tusichanganyikiwe sana. Tusubiri tu hiyo kesho. Kesho ni siku ya mwisho ya siri. Nadhani mambo yote yatawekwa hadharani na huyo mtu akijulikana ndipo usaliti wote utakuwa umemwagwa chini kwenye sakafu tukiutizama.
Na baada ya kesho naamini kabisa hakuna atakayebaki salama kwenye uongo. Ukweli utafunuka na kila kitu kitakuwa hadharani. Naamini wote tutakuwa sasa tunaelewa nini kinachoendelea duniani hapa. Kwa nini haya mambo yote yametokea na kwa nini huyo Aisha yote yamemkuta haya.
Kwa hiyo hizi ni dakika za mwisho kabla ya ukweli kuja kujifunua na kutubomoa bomoa.
Na mjomba Komba, yani ukweli unakuja bila huruma. Hamna huruma tena hapo. Lazima ukweli ujulikane tu.
My Lord, I wonder.
Sikujua haya yote yanaweza kuishia huku jamani. Kweli mzaliliko. Mzaliliko on flick.
God have mercy upon us.
Kwa sasa yani inanikumbusha mbali kwa wahenga. Wahenga hawakubwabwaja jamani.
Eh?
Kwa msemo huu niliwaelewa sana wahenga, hawakubwabwaja kabisa. Walisema tumbo huumiza ngoja ngoja. Ni hivyo kweli. Yani huumiza tumbo ngoja ngoja, au huumiza ngoja ngoja tumbo, au ni tumbo la nani lenye ngoja ngoja huumiza, au ngoja ngoja tumbo huumiza, ama tumbo ngoja ngoja, au ngoja tumbo ngoja huumiza, au huumiza ngoja tumbo ngoja. Bwana tusubiri kesho tutupasuke kieleweke.
Kumekucha, kumekucha.
Yaani jamani, niseme tu kwa ukweli kutoka moyoni. Yaani usiku haukunipa usingizi kabisa. Yaani usiku jamani. Yaani hiyo herufi moja imegeuka, yani imegeuka kuwa chungu kwangu. Ni ndimu. Imegeuza jina langu kuwa kosa.
Eh?
Yaani mpaka sasa nawaza na stress, yani na stress acha tu.
Yani hiyo ni herufi tu ndugu yangu Kimaro. Yani wewe kaka, lakini historia imetufundisha yani herufi tu peke yake huua. Yani ukisikia herufi inafanana fanana tu na jina lako mwanzoni, huweza kukuchinja kabisa, roho ikakutoka.
Kwa kweli hata mimi mwenyewe na afiki. Herufi achana nazo kabisa. Na leo ni siku ya majibu jamani, sio ya hofu. Haya Tumaini, uko tayari kusikia ukweli bila mapambo ndugu yangu?
Yaani nimeishi bila mapambo tangu mama aondoke, alafu leo eti nataka mapambo. Mapambo ya kazi gani? Kwa leo kwa kweli nataka jina tu, wala si hadithi. Sitaki tena masimulizi yoyote kutoka kwa yule mtu. Nataka jina peke yake.
Hivi Tumaini, nataka nikuulize kitu, sijui utachukuliaje, lakini nilikuwa nataka tu nijue kwamba na kama jina litakuwa langu je?
Kwa sasa mimi sitaki tena kujali chochote. Basi nitasikiliza, lakini sitaficha tena.
A few moments later.
Tumaini, naona umerudi tena. Kijana kweli una shauku. Kwa kweli makozi yako yatakuwa makozi yenye uhodari mkubwa sana.
Ndiyo, nimerudi na leo kwa kweli nataka jina la pili ambalo ni kamili. Usinitajie tena herufi wala kuniongezea herufi nyingine mbele. Naomba tu jina kamili kwa kweli, tusifichane bwana.
Sawa Tumaini, haina shida. Na kahali kahewa kabaridi baridi kamvua fulani kanataka kama kunyesha. Haina shida Tumaini, nakwambia tu. Unajua nini Tumaini? Mtu huyu aliishi karibu sana na Aisha. Alijua mimba, alijua hofu na alijua nani alikuwa baba wa damu ambao yani ni babako wewe sasa, ambaye ni wa damu, ambaye nilishakwambia jina lake, ambaye ni Mzee Hamisi.
Sawa basi, nimesha kusikiliza yote hayo maelezo. Mbona ulishanielezea muda mrefu sana kuhusu hilo jambo? Niambie jina, nenda kwenye pointi basi.
Sawa Tumaini, bila shaka nakwambia jina la mtu huyo ni Kimaro, wala si mtu mwingine, ni Kimaro ambaye unaishi naye kila siku.
Kwa hiyo unamaanisha ni Kimaro? Yaani unamaanisha Kimaro baba niliyemuita baba kila siku?
Ndiyo Tumaini, ni kweli kabisa. Yaani unachokisema ndio sahihi. Hakusababisha mimba kwamba wewe uje duniani kutokea kwa mamako Aisha, hapana, lakini alijua ukweli wa baba yako na alikubali unyamavu. Yaani alikubali kunyamaza ili tu huo ukweli uendelee kuwa chini ya kapeti.
Sasa jamani, kwa nini yote hayo? Kwa nini afanye hivyo? Kwa nini?
Tumaini, Tumaini, wewe ni mtoto mdogo, mengine kuelewa sana inakuwa ni ngumu, lakini elewa hivi, ni kwa sababu ukweli ungevunja familia, na si tu kuvunja familia peke yake. Na Hamisi alimtisha, Alimtisha Kimaro kwa heshima na aibu. Kwa hiyo yeye alivyoona kwamba ampe heshima, aliamua kuchagua upande wa kumpa heshima na kutunza aibu ya mzee Hamisi.
Jamani ndugu zangu, sasa ukweli umeshajulikana na kila kitu kiko wazi. Jina la pili limetajwa.
Afadhali bwana. Ukweli tuna ujulikane. Ehe, ni nani huyo?
Si mwingine bali ni mtu ambaye nimemheshimu sana. Nimemwita baba kwa muda mrefu. Nimejua yeye ndiye baba yangu kwa muda, lakini kumbe ilikuwa ni uongo na giza tupu. Si mwingine ni Kimaro.
Jamani Kimaro.
Wakipwinyo wewe, ndo nini sasa?
Jamani, jamani, mniwie tu radhi jamani. Yaani kwa kweli naomba tu mniwie radhi. Yaani nimekosa sana, nimekosa chini ya mbingu na mbele yenu. Lakini hicho kweli kweli ni kweli. Nilijua baba yako Tumaini na ndiye kweli ni baba yetu, yani ni baba yangu mimi na huyu Komba. Na lakini nilinyamaza, yani nilikuwa na hofu sana.
Yaani da, ili mwenda wazimu hili. Watu wengine ni mabwende kulanga vimama mbwinyo kweli yani. Yaani wanazingua. Sasa kweli kabisa ni kwa miaka yote hii kwa kweli ukakaa kimya Kimaro, kweli kabisa. Yaani wewe kipwinyo kweli kabisa ni uliamua kweli kutunyamazia. Yaani kwa miaka yote.
Komba ndugu yangu, niwe radhi bwana, nisamehe tu kwa kweli. Kwa kweli ni ibilisi, lakini kwa miaka yote nilihofia, yani nilihofia aibu, lakini pia nilihofia familia kuvunjika. Mimi nawapenda ndugu zangu, ndo maana.
Kweli wewe mwanaume kiboko. Na Aisha naye alikubalije sasa? Yaani alikuelewa tu.
Jamani, kuhusu Aisha, yani ni hivi, yani yeye aliomba niseme, lakini sasa Mzee Hamisi alitumia heshima yake kunifunga. Yani tulizungumza katika namna ya asiri kwamba yani nikae kimya ili tutunze hii aibu na heshima jamani.
Yaani kwa hiyo, yani mamangu mimi alikufa akiwa peke yake, na wewe ulijua? Yaani Kimaro? Hapana kwa kweli.
Tumaini kijana wangu, yani kwa kweli nasema tu kutoka ndani ya moyo wangu, ninabeba kosa hilo.
Kila siku liko ndani ya moyo wangu na ninalibeba kila sekunde na kila saa. Na leo ninalikubali mbele yako, yani siwezi kukana hata kidogo.
Yaani yule kishandu mzee Hamisi, alianzisha uovu. Alafu sasa wewe Mabwende Kulanga na wewe sasa ukakubali kabisa ukauruhusu uendelee.
Kwani sasa Mkomba mimi hata nakataa basi? Yani siwezi kukataa, ndio, na sina kisingizio, lazima nikubali kosa langu.
Jamani, ukweli huu unaumiza jamani. Na kibaya zaidi sasa umechelewa kusema. Yaani wewe si sawa, yani ni sawa kabisa na mtu ambaye hakusema kabisa. Yaani si sawa na mtu ambaye hakusema kamwe, yani aliamua tu kusema ukweli tokea muda. Lakini wewe sasa umekaa kimya. Kimaro. Umeshindikana baba.
Yaani mimi kwa kweli kwa sasa sitaki tena visingizio wala sitaki kuelezewa maneno mengi. Nahitaji haki ya kujua nilikotoka basi.
Tumaini, leo mimi kwa kweli nitakwambia tu ukweli. Yaani sitakudanganya tena wala sitakuficha chochote. Ni hivi, baba yako wa damu ni baba yangu. Wewe ni damu yetu lakini
Kwa hiyo jamani, siku zote hizi nimeishi kama mgeni kwenye damu yangu mwenyewe.
Hey.
Kimaro, kwa haya ujifunze ndugu yangu, ujifunze kuanzia leo. Hakuna siri itakayofichwa tena, usifiche.
Jamani, namuonea huruma Aisha jamani, maskini Aisha wa watu. Hakupata haki akiwa hai, lakini ukweli wake umeishi.
Lakini mimi kwa kweli kwa leo sisamehi. Kwa kweli sitasamehe kabisa kabisa. Lakini sitakimbia tena, nitakuwepo tu.
Tumaini, mimi nakuelewa 100% na ninakubaliana na wewe kabisa. Yaani unadhani hata nabisha, ni kweli kabisa ni haki yako kutosamehe. Lakini kumbuka tu nitakaa hapa, nitawajibika, nitakutunza, nitakujali. Tumaini, wewe ni ndugu yangu wa damu kabisa.
Sawa, mimi nakubaliana na wewe. Hata mimi pia sina mpango wa kusema kwamba naondoka. Nitakuwepo, nitaendelea kuishi hapa. Ninakubaliana na ukweli huu. Na haya yote ya uongo yameishia hapa na maisha mapya yameanza. Kwa ukweli mchungu, lakini naupokea.
Kwa ukimya huu kutoka kwa Kimaro. Kimaro sio kukaa muda mrefu hivi kuto kunitembelea na kuwa na maswali. Labda nina wasiwasi na mashaka fulani hivi.
Eh?
Nikifikiria kwa undani, bila shaka ameshapata ukweli. Maana mtoto wake nadhani ameshauchunguza na ameshapeleka jina kamili la kwangu, lakini pia atakuwa ameshapata ukweli wa uhalisia wa jina la pili ambalo ni la kwake. Basi hapa ni kujenga tu. Na kwa kutokuharibu amani ya familia sitakiwi kuonana tena na Kimaro ili Tumaini aweze kupata malezi bora kutoka kwa hawa watu. Mimi ninatakiwa tu kuondoka haya mazingira na nisionekane tena tu kwa utulivu na amani ya ustawi wao. Kwa kweli hii itakuwa ni mwisho kabisa na mawasiliano yatapotea kuanzia sasa.
A few moments later.
Hapa ni kusamehana tu jamani, na kuacha mambo tu yapite haya jamani, kama wahenga wasemavyo, msala upitao kwa mbachao usiache. Ni hivyo kweli, mbachao kwa msala usiache upitao, au mbachao upitao msala usiache, au kwa mbachao usiache msala upitao, au usiache msala mbachao upitao kwa, au ni mbachao ya nani ya msala upitao usiache kwa. Oh, henga watakuja kunitoa roho.
My Lord, I wonder.
Jamani, mi naona sasa niwaache tu kwa kweli, niendelee na maisha yangu. Mi nahisi kwa ujumla tu hapo naamini mtaendelea salama tu, hakutakuwa na tatizo lolote Kimaro, usijali tena.
Kwa kweli Mwalimu Asha, Mungu akubariki sana kwa kutusapoti. Umekuwa na sisi mwanzo mwisho. Usisite kuja kuendelea kututembelea tu na kutuongezea mawazo na kuendelea kutujali.
Nisiwe mchoyo wa fadhila kwa kweli. Asante sana Mwalimu Asha kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Uendelee tu kututembelea kwa kweli na kuendelea kuwa pamoja nasi. Wewe umekuwa kama ndugu sasa.
Msijali jamani, nitaendelea kuja na nitaendelea kuwajulia hali, wala hata msiogope.
Mwalimu Asha, asante sana kwa kuendelea kutusapoti na kuwa pamoja nasi. Ninakushukuru sana mwalimu.
Usijali Tumaini, wewe ni kijana wangu. Kuanzia sasa nitakuwa nakulea pia, nitakuwa kama mama yako pia. Wala hata usijali, nitakupa malezi kuanzia shuleni mpaka nyumbani, nitakuwa nakuja kukutembelea. Kwa hiyo usiogope, nitaendelea kukupa backup mpaka mwisho wa maisha yetu. Tutaona jinsi gani Mungu atakavyotujalia. Usijali eh?
Eh? My lord, I wonder.